Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Yes, ni baada ya dakika 90 kutamatika ndani ya uwanja huu wa Bunagana, ikiwa ni ligi ya JRS, ligi daraja la pili, ndani ya kambi ya wakimbizi hii wa Nyarugusu ambao wanapatikana kwenye kata ya Makere, ikiwa ni wilaya ya Kasulu, ukanda maziwa makuu, mkoa wa Kigoma, na hii ni Tanzania na Afrika Mashariki. Mimi ni Captain Eli Bila Grosso na Marechal TV fuvu nyuma ya kamera. Like, comment, share, subscribe kwa ajili ya kupata update zetu na mikwaju ya penalty moja kwa moja baada ya dakika zote 90 kutamatika. Lomami fundi wa kabumbu, uzi nambari 4 upande wa timu ya Elo ya kwanza ndiye mwenye dhamana ya kucheza penalty ya kwanza. Lomami weka kamba kule, penalty ya kwanza inakubali, anasema bila ejeje ndafu yeno. Cheza vizuri sana penalty ambayo kidogo ilikuwa na utata, lakini golikipa hakuwa la kufanya zaidi ya kuziona nyavu zinatuna tu. Penalty ya kwanza kabisa, na tayari LS Sport walishasema hii imekuwa penalty ya kwanza na ya pili. Ya kwanza upande wa timu ya Aigle Noir, lakini ni penalty ya pili kwenye jumla ya upigaji penalty. Uzi nambari 6, kijana mtanashati, mwili mdogo kweli kweli, mchezaji ambaye anapiga kabumbu ya kutosha. Ni mchezaji ambaye ameupiga kwa takriban msimu wa 4 akiwa na uzi wa The Fighters. Golikipa anacheza sebene wa timu ya L1 Sport kwa sheria kwamba yupo kwenye mood wa mikwaju ya penalty na tayari kipenga cha moto anacheza kamba, wewe unagongwa msumari ambao labda angekuwa anadaka yeye angeweza kuudaka. Mzani unasoma 1-1, 1-1 inasoma. Amefunga Lomami, lakini pia okay, pachika mkwaju wa penalty. Uzi nambari 15 mgongoni ambaye ni fundi wa kabumbu, uzi nambari 15 hii ya dhahabu, Spi Lavi huyu akiwa na relax, uzi ni kama deira hivi linavyoonekana kwa mbali, lakini subiri tuone maamuzi yataendana vipi na kile ambacho ni tafsiri sahihi. Penalty ya pili upande wa timu wa L1 Sport, lakini pia hadi penalty ya tatu kwenye jumla ya upigaji penalty la VSP. Referee anamwambia geuka kwanza nisome namba yako alafu nione utakachokifanya. Magolikipa wote kwenye mudi kweli kweli. La Espoir anamwangalia vizuri golikipa wa timu ya The Fighters. Lavi! What a penalty! Anaenda wrong way. Penalty ya maana sana hii. Soma 2-1. Mikwaju ya penalty ambayo golikipa alikuwa na mawazo labda atacheza ndivyo sivyo, lakini ameweka kule kule alikoweka Lomame. Ikiwa ni penalty ya pili upande wa timu ya Elo ya kwanza tayari imeingia, na penalty ya pili sasa upande wa timu ya The Fighters ikiwa ni penalty ya nne kwenye jumla ya upigaji penalty. Subiri tuone uzi nambari 3 mgongoni atafanya nini, wakati golikipa L1 Sport ambaye ni mrefu kweli kweli anamwangalia kwa nguvu zake zote za tano zile. Matokeo ni 2-1 kwa faida ya L1 Sport, wakati bado The Fighters wanayo penalty. DA anamwangalia vizuri golikipa DA Kimo amepunch, lakini Kimo ukiambia huu mpira ni mzito zaidi ya jiwe, ilikuwa ni kombora kweli kweli ya Hiroshima hii, akasevu, lakini utaalamu ule wa kuiondoa penalty au kukaa vizuri, anasema ningeshindwa brother, ingekuwa nini? Fundi wa kabumbu, mwili mdogo, uzi nambari 15 18 mgongoni, Arnold anaitwa Alexander Arnold, mwili mdogo sana huyu, lakini miguu ya dhahabu, akiwa na dhamana ya penalty ya tatu upande wa timu ya LS Sport, lakini ni penalty ya tano kwenye jumla ya upigaji penalty kwenye uwanja huu wa Bunagana, ikiwa ni ligi daraja la pili JRS Cup. Hey, kipenga cha moto kinalia, lakini mwanaume anahesabu tambu 8 za maana. Arnold cheza vizuri sana golikipa wa The Fighters, anasema why always me. Daka vizuri sana, huyu ni golikipa ambaye kidogo ana maarifa haya mikwaju ya penalty.
Mbili ameenda chini na moja ameenda juu, na ameifuata penalty ya tatu ambayo ilikuwa ni nyepesi na ngumu kweli kweli kuweza kuifanyia maamuzi. Fundi wa kabumbu Maswaku, uzi nambari 2, huyu ndiye mwenye dhamana ya kuwapa The Fighters nafasi ya kuongoza kwenye mikwaju ya penalty. Penalty ya tatu upande wa The Fighters, lakini ni penalty ya sita kwenye jumla ya upigaji penalty, na tayari kipenga cha moto kinalia. Maswaku ana level ndani vizuri, 3-2 zinasoma. Anasema Diego Jota, we still remind you my brother, you died but we are still remaining you, you are still our minded. Cheza vizuri sana, 3-2 sasa, na ni nafasi ya matumaini. Laurent Bulambo, mchezaji na fundi wa kabumbu huyu kutoka mzee wa left foot na mchezaji wa zamani wa timu ya Manchester City. Anatumia vizuri sana mguu wa kushoto huyu. Subiri tuone kipi ambacho atakifanya. Ni mchezaji wa 4 upande wa L Sport, lakini pia ni mchezaji wa 9. Ni mchezaji wa 7, lakini ni mchezaji wa 4. Laurent Bulambo, cheza ndivyo sivyo, anashindwa penalty, anashindwa penalty. Alicheza kama Bruno Fernandes, lakini maamuzi yakawa yamekuwa ni duni kweli kweli. Golikipa alikata mauno akawa ameutoa nje. Ufundi umekuwa mwingi mpaka wazungu wanamtoka puani. Penalty ya matumaini sasa wanayo The Fighters. Uzi nambari 7 mgongoni, kipenga cha moto tayari kinalia, na mwanaume ana pressure kweli kweli ya matokeo. Anacheza kule, golikipa ana save. Hey! Cheza vizuri sana golikipa. Matokeo bado kweli kweli. Anashindwa mkwaju wa penalty wa matumaini. Ilikuwa ni penalty ya 4 na ilikuwa ni penalty ambayo ingewapa matumaini moja kwa moja timu hii ya The Fighters, lakini bado wanayo nafasi. The Fighters wanachokitaka wao ni kushinda penalty ya mwisho tu. Anaenda uzi nambari 8 upande wa timu ya LS Sport, ambaye akishindwa tu watakuwa bado wameaga, watakuwa wameaga mashindano moja kwa moja timu ya L1 Sport. Yali wakashinda. Subiri tuone kipi ambacho atakifanya mbele ya golikipa ambaye anaonekana kuwa ni mahiri kweli kweli. Huyu ni fundi wa penalty, niwahi kumuona ana bell kick. Majaliwa maridadi sana. What a penalty bro. Ya kiume kweli kweli. Amecheza penalty nzuri, alafu golikipa anamwambia wewe ni killer brother. Wewe ni killer. 3-3 inasoma na aggregate, lakini penalty ya 5 upande wa The Fighters ni penalty ya matumaini, endapo labda nyavu zikituna tuna ndiye itakuwa nafasi kwao. The Fighters nafasi ya pili ambayo wameipata tena, subiri tuone akifunga huyu basi. Tumaini nambari 15 mgongoni, anamwangalia Tuma, anavua jezi, amesema direct moja kwa moja hatua ya nusu final. The Fighters wamekuwa ni wa kwanza kufuzu. L1 Sport wanaenda kuwasalimia wazazi wao nyumbani, wameaga mashindano ya JRS Cup. Mimi ni Captain El Milagroso na fuvu nyuma ya kamera hii ni Marechal TV. Like, comment, share, subscribe kwa ajili ya kupata update zetu ambazo zinaendelea kujiri ndani ya uwanja huu wa Bunagana, lakini pia kisimbuzi safi cha Marechal TV.